Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Kupitia uongozi wa Simba Sports Club, kupitia ofisa habari Haji Sunday Manara, kupitia akaunti yake ya Instagram ameweza kuandika maneno kadhaa kuhusiana na mchezaji Zana Coulibaly, ambako wengi wamekuwa wakimbeza katika hasa michezo ama michezo kadhaa ya Mapinduzi ambayo alicheza, ikiwa ndo awali kabisa kuweza kucheza michezo kadhaa hapa nchini Tanzania. Wengi wakaanza kuzungumza maneno kadhaa kuhusiana naye, lakini ameandika hivi: George Weah, mchezaji pekee kutokea Afrika kushinda Ballon d'Or, alipopelekwa Monaco ya Ufaransa kucheza alibezwa sana, na mwanzoni ilibaki kidogo arudi Afrika kama si kocha wa Arsenal, Arsene Wenger. Okwi alipokuja Simba miaka ile tulisema viongozi wameleta mvulana wa shule, na leo tunamwimba nchi nzima, ama hawapo uwanjani wengi wanamwimba. Nwankwo Kanu alionekana ngongoti zaidi kuliko mchezaji mpira kule Ajax katika siku zake za mwanzoni pale Amsterdam. Hata juzi nilipotoa lineup namba 2 ni Zana Coulibaly, kelele zilikuwa nyingi sana, utadhani mimi ndiyo kocha. Leo kuna maswali kwenu juu ya uwezo wa beki huyu mwenye mbwembwe nyingi. Haya nauliza. Nawashukuru sana ndugu zangu, si kila mchezaji akija kwenye klabu mpya anaanza vyema kama mifano ilivyowapa huko juu. Ni muhimu kumvumilia na kuwapa uhuru timu, tena timu na benchi la ufundi. Coulibaly nataka nione mitungi ya kutosha siku zijazo kama jalo la juzi ambalo limewafanya Waarabu weusi walale saa moja. Haya ni maneno ya Haji Sunday Manara, msemaji wa Simba Sports Club, akimzungumzia Zana Coulibaly ambaye mpira uliozaa goli ulitokea kwake kabla hujafika kwa mfungaji ambaye ni Meddie Kagere, ulianza kutua kifuani kwa John Raphael Bocco, kapteni wa timu ya Simba Sports Club, akaumwaga pembeni, ndipo ambako aliweza kupiga goli hilo dakika 64. Lakini mpira huo ni matunda mema yaliyotokea kwa Zana Coulibaly ambako alikuwa anacheza pembeni kulia na kuweza kutuliza mpira vizuri na kumwaga maji ama wachezaji ama wataalamu wa mpira na kuambia kumimina cross moja ya mjarabu ambayo alitulia na kutazama aweke wapi, ndio ilizalisha goli. Na ndio haya anazungumza Haji Sunday Manara. Amekuwa akizungumzwa kama sio mtu mzuri uwanjani ama beki mzuri anayepanda na kushuka, lakini kiwango chake kimeendelea kuimarika siku nenda rudi, na ndio alikuwa madhara makubwa ama alikuwa njia njema sana kwa Waarabu kuweza kuwamaliza kwa siku hiyo ambao Simba alicheza na kuweza kuwachabanga goli 1-0 kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo tumpe muda na tuendelee kuwapa muda wachezaji ambao tunadhani bado si wema sana na wazuri sana katika timu ya Simba Sports Club na timu nyingine hapa nchini Tanzania. Hata ligi yetu tuendelee kuwapa muda kwa ajili ya kuweza kujiimarisha zaidi na kuweza kuingia kwenye formation ama mfumo wa timu husika na kuweza kuona kile ambacho wanacho. Naitwa Kevin Novat, natokea Dream Online TV. Ninakukaribisha na kusisitiza kwamba endelea kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo najua utakuwa unapokea notification tu, baada ambapo utabonyeza pia kengele ambayo itakuwa inakusababisha wewe kupokea taarifa zote mbali mbali. Asante kwa kuendelea kutufuatilia taarifa zetu mbalimbali. Wewe ni miongoni mwa familia kubwa sana ya Dream Online TV. Tunakuamini na mimi pia unatuamini, tunakuletea taarifa zote ambazo zimeenda kuchukua nafasi. Hii ni taarifa kutoka pale Simba ambayo imesemwa na Haji Sunday Manara kuhusiana na Zana Coulibaly, lakini amekuwa ni utaratibu wake kuendelea kufanya hivi kuhusiana na baadhi ya wachezaji na wachezaji mbalimbali. Hata juzi pia ameposti kuhusiana na John Raphael Bocco. Wengi wamekuwa pia kimbeza kosa kosa magoli, lakini miongoni mwa watu wenye mchango mkubwa ukiangalia assist aliyoitoa ndio ambaye amesababisha goli. Si mara nyingi lazima striker afunge, mengine inawezekana labda striker amebanwa kwenye mchezo huo kutokana na kujulikana zaidi staili yake ya ufungaji, lakini atasababisha kufunga kutokana na usumbufu wake kwa mabeki wa timu pinzani. Asante na endelea kuifuatilia chaneli yetu pendwa kabisa ya Dream Online TV.